Bana ni aje mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ. Leo nipo na Enock Bella hapa, tutapiga story mbili tatu naye hapa. Blaza inakuwaje?
Poa.
Fresh blaza.
Yeah.
Blaza, nimeona umekiamsha mno mno kwenye Jama Festival.
Asante sana.
Ulijiandaa?
Kujiandaa ni kawaida, mimi kazi yangu ni music. So kujiandaa ama nisijiandae, mimi siku zote najiona ni mtu wa show tu. Hata kama sifanye show, hata kama sijaambiwa labda kuna show sehemu fulani, nikistuliwa tu muda wote mimi najua muda wangu wa kazi tu. Yes.
Enock Bella umeonekana ni mtu ambaye yani unakiamsha mno hasa ukiwa na Mbosso. Hivi ni kwa nini?
Kwanza ni kawaida yangu, alafu kingine kwanza huwa mara nyingi niko na Mbosso karibu, najiona kabisa kama niko nyumbani. Yaani ukachana kuona tofauti wa kazi kama mtu anafanya mitikasi yake, lakini tukiwa pamoja hivi na kuonekana bado, naona kama bado timu ipo karibu. Alafu kingine naona kama yani najisikia furaha ndani yangu. Ndio maana muda mwingi ukiona na perform jo niangalie usoni tu, huwa natabasamu mpaka mwisho yani, kwa sababu anafurahi na enjoy kwa karibu pia na yeye pia huwa anafurahi kuona bado watu wanathamini mchango wangu na bado wananiamini kwamba mimi nafanya kazi nzuri. Yeah.
Na Enock Bella, kuna swali moja nilikuwa najiulizaga sana. Bahati nzuri nimekutana na wewe leo hapa, utaweza kunijibu swali langu. Hivi ni kwa nini Yamoto Band ilivunjika?
Sio mahali pake saizi bro. Yeah, sio mahali pake.
Sio mahali pake.
Yeah.
Unaweza kudokezea hata kidogo?
Hapana, kila jambo linalokuwa na mwanzo alikosa kuwa na mwisho. Mwisho ulifika basi. Yeah.
Na tunaona makundi mengi sana yanavunjika hapa Tanzania na tasnia ya muziki wengi sana makundi yanavunjika. Wewe unavyoona ni kwa nini inasababisha?
Hapana, ndio maana nikakwambia hakuna jambo ambalo linakosaga mwisho. Mwisho ulifika na kila jambo lazima liwe na mwisho wake. Kwa hiyo kuna jambo limeanza vizuri likaisha mwisho wake mbaya, na siku zote mwisho lazima uwe mbaya kwa sababu hakunaga kifo ambacho kinakuja kwa njia nzuri. Kwa hiyo yanafikaga tamati yake.
Na ungependa kuambia nini Watanzania ambao wanakufuatilia Enock Bella kupitia TOPLEVELTZ?
Wasupport muziki wangu, na unaposupport muziki wangu na kuonesha nia nzuri kwangu, na maana wengi wananipenda pia, kwa sababu wanapoonyesha nia kwangu na mimi pia nakuwa naweza kuongeza juhudi ya kutengeneza kazi nzuri zaidi zaidi. Leo mnaona kwenye Jama Festival, kesho atakuwa naona kwenye festival ambayo nimesimama Enock peke yangu na nafanya vitu vyangu vingine. Yeah.
Ebana nimekuona hapa na Enock Bella. Unamzungumziaje Enock Bella wewe kama mshabiki wake wa damu?
Ndio, Enock Bella nikimwongea kama Enock Bella, Enock Bella ni msanii, tena ni msanii mkubwa. Sema kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea kwenye tasnia hii ya sanaa hapa Tanzania, sawa? Enock Bella leo alichokifanya hapa katika uwanja huu wa Taifa, sawa? Bado ameonyesha kwamba ni mtu mkubwa na watu wanamtambua, umeelewa eh? Mbosso amefanya surprise, lakini surprise watu wameielewa. Kwa hiyo kinachomuua Enock Bella ni tuseme ni fitina za mziki wa Tanzania. Sio kwamba kuna baadhi ya wasanii wanajifanya ndo wakubwa, wanajifanya, lakini bado wana ngoma mbovu. Enock Bella ametokea, watu wamemuelewa, wameelewa, na bado Enock anajua kufanya kazi na kuna kazi anazifanya tunazijua sisi watu wa mtaani.